Ni baba na mwana. Interview chache duniani zinafanyika baina ya mzazi na mtoto, lakini katika jiji hili la Liege hapa Belgium nipo na Kassim Manara ambaye ni babangu. Yeye ni mchezaji wa zamani wa Pan Africa, mabingwa wa Tanzania mwaka 1982, lakini pia wakiwakilisha nchi katika mashindano mbalimbali. Enzi hizo Pan Africa ndio ilikuwa one of the best team Afrika Mashariki. Kassim Manara amecheza pia timu ya taifa, lakini kwa muda mrefu amecheza nchini Austria katika klabu ya FC Klagenfurt ambayo inatoka katika mji huo wa Klagenfurt. Baadaye akaamua kuishi au kuloea Europe. Ameishi nchi kadhaa zikiwemo Italy, Spain, Austria yenyewe, Holland, German na sasa hivi yupo hapa Belgium katika jiji la Liege. Kassim Manara, wasalimie watazamaji wa Manara TV ambao wanakufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu.
Nawapa salamu nyingi sana watangazaji wa Manara TV, wengine wajua, wengine nishawahi kuwaona, na pia nawasalimia wapenzi wote wa mpira wa Tanzania wanaonijua na kunikumbuka na wasionijua wote nawasalimia.
Umecheza Pani katika miaka ambayo timu ya watoto ya Yanga iliyotokana timu ya watoto wa Yanga, kizazi chenu unaweza kuita kizazi cha dhahabu cha wewe Mohamed Mkweche, Mohamed Richard Adolf, Godian Mapango, Mohamed Yahya Tostao, Juma Ponda Mali, Jafar Abrahmani na wengine kadhaa. Kilikuwa kinaitwa kizazi cha dhahabu kilichotokana na timu ya watoto ya Yanga iliyofundishwa na kocha Profesa Victor Stanislascu. Hebu tueleze mliwezaje kutoka kwa wachezaji watoto mkakuwa pamoja mkenda mkatengeneza golden generation ya football ya Tanzania miaka 70 mpaka 80? Yani ilikuwaje, mlikuwaje mkakuzwa kwa pamoja na baadaye mkawa timu bora kabisa?
Kusema kweli ilikuwa ni tulipata bahati kwa sababu karibuni watoto wengi tulikuwa tunajuana, afu tulikuwa tunapendana, afu tulikuwa marafiki. Kwa hiyo ilikuwa sisi ni rahisi kufanya kazi pamoja toka utotoni mpaka tumekuja kuwa wakubwa, tunafanya kazi pamoja. Utakumbuka baada ya kutoka watoto wa Yanga tukaondoka wote pamoja, tukaenda Breweries wote pamoja, tukafungua timu ya Breweries wote pamoja, tukachukua ubingwa Kinondoni wote pamoja. Baadaye tukaja tukatolewa kwenye mashindano hayo, na nafikiri tulitolewa na Yanga. Tena Yanga yenyewe ilikuwa tumetushinda kwa magoli, ilikuwa sisi tukiwafunga ile vijana ya Ilala zaidi ya goli 3, sisi Yanga wanabakia daraja la pili, sisi tunakwenda. Lakini zamani najua wewe Yanga, lakini Yanga waliwapa jezi wale vijana tulipofunga goli la kwanza, la pili wakabeba mpira wakaruka ukuta wakaondoka, ikawa sisi tumetolewa. Yanga ndo wakapita. Kwa bahati nzuri na Yanga nao ilivyopita ile wakaenda wakafungwa na Simba goli 5 sijui 6, nakumbuka kitu kama hivyo. Sababu Yanga wakati huo walikuwa hawana timu nzuri kusema kweli, baada ya kuvunjika, sababu wachezaji wengi waliondoka. Baadaye hapo tena ndio ile nyota ya Morogoro naye ilivyovunjika kule, wachezaji wengine wakubwa wakawa hawana timu, japokuwa sisi tulikuwa tuko Breweries. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wa zamani wakaja wakatuomba, wakatuambia bwana, wahitaji njooni mjiunge na wakubwa zenu hawa, tufungue timu yetu. Basi tukakubaliana na nini kwa masharti, lakini tulikubaliana, tukamwambia timu inayofunguliwa itakuwa ni timu ya wachezaji, sio ya wanachama. Wanachama tumewacha wapi? Yanga kule. Hii itakuwa ni timu ya wachezaji. Wachezaji wenyewe ndio sisi hapa. Sisi tutakuja, tukakubaliana hivyo. Na mpaka leo tuko marafiki, wengine tumeshinda wote timu ya taifa, wengine hawakubahati mbaya kufika timu ya taifa, wengine wakaenda Maarabuni baadaye, wengine tukabakia Pan Afrika.
Rafiki zako wa Pan Africa Uliowaacha Tanzania, mbona hukuwahi kuwaleta? Na wewe ulikuwa mchezaji mkubwa Austria kucheza mpira wa kulipwa Ulaya. Nini kilikwamisha Watanzania kuja wengi hivyo?
Mimi nilishaleta wachezaji wawili tena wakubwa kutoka kwanza kwenye timu yangu Pan Africa. Kwanza nilimleta Adolf Richard, kuja kwenye majaribio tulisafiri naye kama nchi mbili hivi, tulikwenda naye Yugoslavia wakati ule Zagreb kule tukicheza na Dinamo Zagreb, tukaenda naye Hungary, lakini tulivyorudi ilikuwa pre-season ya winter, tukana baridi na nini, bwana akashindwa kucheza mpira na kucha. Unajua kucheza kwenye barafu ndio uzoee, hizi kucha huwa zinang'oka kwenye barafu. Kwa hiyo bwana yule akaona dhama, akaamua kurudi zake nyumbani. Baadaye nikamchukua Tostao. Tostao alikuja wakati wa sama, kwa hiyo bahati nzuri kwa winter imemkuta pale na akawa ameshachanganya. Na alivyokuja Tostao alikuta timu yake daraja la pili, lakini kwa kuwa alikuwa anajua mpira akaisimamia timu yake mpaka ikapanda daraja la kwanza Bundesliga. Akacheza kama miaka miwili Bundesliga au mitatu timu yake kabla kurudi tena daraja la pili. Pia nikamchukua Niko Njole. Niko Njole yeye alitokea Uingereza, huyo alikwama. Kwa hiyo akaniomba nimsaidie kuja kuishi nani, mtafute na timu. Nikamwambia njoo, nikamchukua nikawa naishi naye. Baadaye nikamchukua marehemu Kiwelo, Musa Kiwelo, nikaishi naye vile vile, naye akacheza pale.
Okay.
Baadaye naye yeye alinikimbia, lakini sijui alikuwa na rafiki zake wa Kiarabu Arabu na maglamu huko wanampiga piga masimu, nikaondoka bila hata kuniaga.
Kwa nini?
Nimekuja kusikia baadaye hata ameshafariki, Mungu amlaze mahali pema. Baadaye wakaja kina John Fire, baadaye wakaja kina George Kulago, lakini sio kwa mpira tena nafikiri. Kina Kasim Matitu wako mpaka leo Austria.
Wako mpaka leo
Lakini wao sio kwa mpira.
wao wakuja katika mipango yao.
Matao yao wenyewe.
Pale umeshinda kitu gani ambacho wewe unakikumbuka zaidi ukiwa Austria?
Austria kusema kweli sijawahi kuchukua ubingwa katika nchi ile. Sema nishawahi kufika nafasi ya pili, nafasi ya sita, nafasi ya tano, ya nne, sehemu kama hizo.
Na tuzo binafsi,
Timu zote nishawahi kuchukua mchezaji bora wa mwaka. Nishawahi kuchukua mwaka wa Austria, nishawahi kuchukua mfungaji bora wa mwaka, goli la bora la mwaka Austria.
mchezaji bora wa mwaka wa ligi ya Austria. Okay. Pan Africa umeshinda vitu vingi, lakini historia inaonyesha mechi ya kumbukumbu zaidi umecheza Pwani na Vita ambayo ilihusisha ndugu watatu Kitwana Manara, Sunday Manara na wewe wote kucheza kwenye mechi hiyo, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika mechi kubwa. Wewe unaikumbukaje ile mechi Pwani na Vita?
Sio katika mechi kubwa tu peke yake. Mimi nafikiri hata katika historia ya mpira Tanzania haijawahi kutokea ndugu watatu wote wakacheza katika mashindano ya level ya juu kama vile tumecheza sisi. Na umenikumbusha kitu kimoja, nakumbuka mechi ile magoli yote mawili nilifunga mimi, na goli la kwanza, pasi ya kwanza alinipa Sande kabla hajatoka, na goli langu la pili pasi alinipa Kitwana. Wote ndugu zangu hao. Hiyo inanikumbusha sana. Alafu pia inanikumbusha jinsi tulivyokwenda kucheza mechi ya marudiano kule Kongo, ile vurumai ilivyotokea kule Kongo mpaka mpira ukavunjika, tukapigwa marungu nini, vitu kama hivyo nakumbuka.
Kinshasa. Lakini wewe unatajwa kwamba ulikuwa mchezaji mzuri, ila ulikuwa mtata. Naambiwa Kassim Manara, mimi nimemuona baadaye wakati anakuja kuchezea timu za taifa hapa, sijamuona katika hiyo piki yake ya akiwa Pan Africa. Ulikuwa mtata sana enzi za Pan Africa, mgomvi, bingwa kupewa kadi nyekundu, hata kuondoka kwako Tanzania kulitokana na kufungiwa. Hebu wakumbushe, waambie kisa cha wewe kuwa mchezaji mtata na kufungiwa na baadaye kuja kucheza mpira Ulaya.
Mimi nilikuwa sio mtata, sema nilikuwa sitaki sipendi na sitaki kufungwa. Sitaki na sipendi kufungwa, lakini nilikuwa sio mtata.
Kama beki akiwa anajifanya yeye mtata, mimi nisipite hapo, ndo tutakorofishana. Hiyo kweli.
Sasa beki si kazi yake kuzuia.
Na mimi kazi yangu kupita.
Eh?
Na mimi kazi yangu kupita, lazima mimi nipite.
Eh.
Ingekuwa kama Kajole yuko haya angekuhadisia, au Daudi Salum angekuhadisia, au kina Mohamed Toure angekuhadisia pilika pilika zangu.
Eh. Eh.
Wali kwa Simba tukicheza nao wali mchana kwanza awali.
Kwa nini?
Wanafikiria shughuli itakuwa jioni.
Eh?
Wewe uliza hiyo kama wako hai, mimi ukienda kawaulize kawahoji watakuhadisia pilika pilika zetu.
Mm.
Hapa Godiani Mapango, hapa mimi, hapa Tostao, hapa Adofu. Ah.
Mm.
He. Hapo tunamtafuta ba Kitwana tu akae mbele azungushe zungushe basi, sisi tunapita pembeni tu. Ah. Ba mpira wa Tanzania ule.
Pan Africa kuvunjika kwake sikuoni kwa sababu watu wengi wa Pani wengine walikuja kuwa baadaye wakarudi Yanga. Wewe ulishawahi kuwa mshabiki tena wa Yanga?
Ah, Mungu apishie mbali.
Mungu apishe mbali.
Ah, Mungu apishie mbali.
Kwa nini?
Da. Kisichonifanya wale Yanga sito sawa.
Sasa gani?
Unajua Yanga, wakati sisi tumetoka Yanga, babako alikuwa shaondoka. Mimi nakaa kule Temeke nyumbani kwetu. Na Temeke nyumbani kwetu karibu na uwanja wa Taifa. Sasa wale Yanga walikuwa wakishinda, ukoo wao ukifungwa au wakishinda, miliki yao nyumbani. Siku moja waliwafunga sijui timu moja kutoka Uganda, sijui vipi walipata kikombe, sijui inaitwa Ufuma, hata sijui kikombe gani sijui. Basi walikuja nyumbani walivunja vioo vyote vya nyumba. Nyumba nzima walivunja vioo. Na kulikuwa na mama mmoja anaitwa tunakaa naye mtaani alikuwa anaitwa Mama Yanga. Yeye ndio alikuwa kama kiongozi. Tukasikia wale Yanga na mimi ikawa basi tena.
Ah, sasa si mambo ya washabiki.
Na Simba toka niko mdogo mimi na Simba mbali mbali. Na Simba mbali mbali.
Ah, kwa hiyo wewe timu yako sasa hivi Tanzania, timu yako timu gani?
Pan Africa.
Sasa Pani yenyewe ipo.
Ipo. Tena sasa hivi tunafanya kufanya uchaguzi. Pan Africa, wewe labda ndio uwezi kuifuatilizia, lakini Pan Africa ipo.
Eh, inacheza ligi daraja ngapi?
Pana iko daraja la tatu, la pili, la tatu, la tatu, la pili, kitu kama hicho.
La pili au la? Kwa hiyo timu unaoshabikia mpaka leo sio Yanga wala Simba, wewe ni Pan Africa.
No, mimi Pan Africa tena pure kabisa.
Na wenzio
Na mikutano hapa nikitaka nikuonyeshe mikutano yetu sisi sote Pan Africa tunapigana simu hapa, tunachangishana michango nini. Timu yetu sio kimaskini, sio kama nyinyi timu zenu za matajiri. Japokuwa ndo Zakaria Koo, lakini maskini sisi poa, tunakubali tu.
Austria wakati unacheza ulicheza na mchezaji gani mkubwa ambaye Watanzania labda wa miaka ile au hata wa sasa wanaweza kumkumbuka?
Da
Ligi ya Austria ilikuwa na wachezaji gani wakubwa?
bwana, wengi sana, wengi sana, wengi. Sidhani kama Watanzania wanawajua. Nimecheza na tuwachukue kwanza wa kigeni kama mimi nilivyokuwa vile. Nimecheza na Hans Muller, alikuwa Mjerumani. Nimecheza na kina Pakota Muhangari, nimecheza na kina Anthony Panenka, nimecheza na kina Kempes, nimecheza na Argentina.
George Kempes wa Argentina,
Yaani wengi tu hasa wa nchi za nini hawa Lato, Poland.
South America. Na katika mashindano mliwahi kuwakilisha labda kwenye UEFA
UEFA ya UEFA Intertoto.
Intertoto zile?
Nazo picha nitakuonyesha zinacheza UEFA Intertoto.
Na
Na pia nimecheza na wachezaji ambao kusema kweli wakubwa pale pale Austria kama kina Prohaska, Toni Polster, kina Hans Krankl, kina Werner, ambao wachezaji ambao washacheza World Cup mara tatu mara nne, wachezaji wakubwa
Mchezaji wakubwa cheza World Cup mara tatu mara nne.
mara nne tena.
Wewe unadhani heshima inaendelea kuwepo kwako kutoka FC Klagenfurt?
Hiyo mpaka dunia itaisha. Si unajua wazungu waache wasahau kitu, mpaka dunia inaisha. Na hivi karibuni timu yangu ilitimiza miaka 100 mwaka, nafikiri kwa mwaka jana, walinialika nikaenda tukasherekea. Na mwaka huu kulikuwa na uchaguzi wa mchezaji bora wa karne, yaani pamoja na wageni waliocheza na wenyeji wenyewe. Bahati nzuri nikaenda nikachaguliwa kwa mchezaji wa karne. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu ananikumbuka.
Wanakumbuka. Kwa hiyo unaenda Austria wakati mwingine.
Naenda na hivi sikazi hata tarehe 28 naona kuna kitu kinafanyika kule, naona watanialika nitaenda.
Nini kinatukwamisha hivi sasa Tanzania kwenye mpira?
Nini kinakwama?
Matalent.
Talent.
Matalent sasa hivi, alafu sasa hivi mpira pia umekuwa hata wale matalent yenyewe pia nao, hata ukitaka kujitokeza kama baba zao hawana hela, basi hawezi kuchukuliwa na timu. Kitu hicho nimechunguza, nimekiona Tanzania kipo. Utakuta mchezaji baba mpira hajui, lakini babake akiwa na hela tu anapelekwa na anachezeshwa.
Kwenye hizi timu ambazo zinaandaa wachezaji, si ndio? Nyie Yanga wadogo mlifanikiwa nini ambacho sasa hivi labda?
Sisi zamani tulikuwa kwanza ilivyofunguliwa ile timu ya watoto wa Yanga, ilikuwa tunakwenda pale Jangwani saa 8 ya mchana, ushafika pale jua kali. Ukifika ukimkuta yule mzungu, kwa sababu mzungu anakuja na programu ya kufundisha, maana ashaona hawa wachezaji wakubwa hawa wengine umri wake atawafundisha nini tena? Kwa hiyo ili ya kuachia Yanga kizazi ambacho kitakuja kuwasaidia Yanga baadaye, ndio ilikuwa akili ya mzungu. Ndio akatuchukua sisi akatengeneza timu watoto kama 60 au 70 hivi. Alikuwa anakuiteni, haya njooni piga dadana hapo, naambiwa labda dadana 20, ukipiga 10 naambiwa kalale, ukiweka 21 naambiwa pumzika hapa, wewe uko kwenye timu. Kwa hiyo akachagua wachezaji, wakachagua mpaka tukapatikana timu mbili. Basi mwanangu Haji, sikufichi, hizo timu mbili hizo mechi 320 hatukufungwa hata mechi hii.
Moja, mbili.
Tumetoa draw mechi hizi moja na timu moja ilikuwa inaitwa City Boys ya watu mmoja wa Kiarabu kule Livingstone, na nafikiri na timu moja Chelsea ya Gerezani, nafikiri au Chelsea, nafikiria hivi, lakini sina uhakika. Basi lakini mechi zote tulikuwa tunawafunga, si timu za mikoani mikubwa, si timu za watoto wenzetu, si hata wale Yanga wakubwa wenyewe kama hawajatimia, tukipangwa nao wakiingia tunawashona vile vile
Yani wakati mwingine mlikuwa mnacheza nao Yanga wakubwa.
sana. Si unajua Tanzania sio professional, wengine wakitoka makazini wamechoka, hawaji mazoezini nini. Kwa hiyo hawajatimia tunapangwa nao, inakuwa sisi tunafanya mazoezi mchana, kisha tunakwenda nao wale vile vile kucheza nao dakika 90.
Eh?
Na tulikuwa tunawafunga, hawajatufunga wale sisi.
Kwa sababu Sunday Kitwana au wachezaji wa zamani hawapo, siwezi kuwasemea hayo.
Wewe uliza hata wakina Dofu watakuhadisia.
Sasa Adolfo si timu moja na wewe.
Au baba yako mwenyewe muulize. Mwisho wake atakwambia wewe tulikuwa tunaonea huruma tu, utamuonea huruma kwa tulikuwa kwenye mechi.
Wewe na Sunday na Kitwana, nani alikuwa top player?
Kila mtu ana design yake ya uchezaji. Kitwana yeye alianzia goalkeeper, mwisho akamalizia kucheza mbele. Lakini alikuwa technical, alikuwa sio mzuri sana. Yeye alikuwa ni mtu wa header ball au sio? Sunday yeye alikuwa ni technical wa dribbler, lakini alikuwa sio mchezaji ambaye ana nguvu sana kusema kwamba hapa lazima nipite. Uwezo alikuwa hana. Unaona? Lakini mimi nilikuwa na uwezo kusema nikisema hapa nipite na kweli napita. Unaona? Hata muwe watatu, yani nikisema nipite napita. Na ukitaka nitapita, usipotaka nitapita.
Nani alikuwa top scorer zaidi? Yaani nani alifunga zaidi? Kitwana, sio?
Sababu mimi wakati wangu mimi katika pani mimi nimefunga magoli mengi sana ujue. Sasa sijui Kitwana wakati wake.
Wakati wa Yanga.
Lakini Kitwana wakati wa Yanga naye kafunga magoli mengi sana. Mimi nafikiri yeye kanizidi mimi. Kwa sababu yeye kaanza kufunga magoli toka nje ya Tanganyika.
Kabla uhuru.
Mimi kuja kufunga magoli tayari ishakuwa Tanzania tayari. Yaani Kitwana anacheza mpira, si wengine bado tunatambaa.
Yeye anacheza.
Yeye anacheza mpaka nimecheza naye sisi. Mpaka anaondoka na mwacha anaendelea kucheza.
Popat. Mlikuwa mnamwita Baba Manara.
Baba Manara.
Hili jina la Manara kila mtu anaitwa Manara, Manara. Familia wote tukikutana huku tuna Manara wengi. Kwa hiyo na mdogo wangu mwingine naye anaitwa Manara, mimi Manara. Kwa wakati mwingine huyu anamuita Manara, anamuita Manara, Kasimu anamuita Manara, yani ndio tunavyoitana, hatuitane majina ya kwanza huko. Tunaitana wote Manara. Tunajivunia familia yetu. Ndio maana tutumia, yani tunatumia ubini. Kwa hiyo huku wewe ukiwa Manara umezaliwa uiti tena Haji Manara. Haji Manara mnanitania. Sisi wenyewe ndani ya familia ni Manara. Manara huyu mmoja. Nikuulize maswali mawili labda ya mwisho. Nani mchezaji wako bora katika kizazi chenu cha Pani, ukiacha kujiongelea wewe sasa?
Yaani wa wachezaji wengine waliowapani. Umri ushakwenda, watu wanataka kujua waliowafanya kile kizazi cha Pani.
Mimi siwezi kuficha bwana. Wachezaji mimi ambao sio mmoja, mimi ni wako watatu ambao Gujani Mapango, Adolf Richard na marehemu Mohamed Yahya Tostao. Kwa sababu hawa walikuwa kidogo matekniki, unaona? Ndio walikuwa wachezaji wengi kama kina Mkweche, nani Pondamali, Jafari, lakini hao walikuwa mabeki. Lakini Adolf alikuwa ukimweka namba 10, ukiweka namba 6, ukimweka namba 4, unaona zote anazicheza hizo. 4 anacheza, 5 anacheza, 6 anacheza, 10 anacheza. Tostao 10 anacheza, 6 anacheza. Unaona? Isipokuwa Gujani Mapango tu yeye ndio alikuwa anacheza mguu mmoja tu wa kulia.
Wa kulia.
Lakini ukiniweka 10 nacheza, 9 nacheza, 6 nacheza. Kuna kipindi wakati nacheza Austria nilikuwa nawekwa mpaka beki.
Eh?
Baada ya mechi ishacheza mpaka beki. Ikiwa kama mchezaji ana kadi nyekundu,
Kuna pengo.
kuna pengo nawekwa beki.
Ulikutana na makocha tofauti tofauti kuanzia Profesa Victor, labda baadaye akaja Kwala, ehe, maji nani yule?
Kwala, Fideli, Gama,
Maji mengi pia alifundisha.
Gama, Bendera,
Gama, Lawrence Gama, Bendera,
Magramu, Marijani, Tambulea, Mbaraka kwa golikipa Sunderland,
Magramu, Tambulea, Marijani na Baraka alifundisha timu gani?
Red Star.
Ah, Red Star.
Mimi mwanzilishi wa Red Star.
Ah,
Mimi mwanzilishi wa Pan Africa, mwanzilishi wa Red Star.
ah, ulivyotoka Yanga kule ukaenda Red Star.
No. Yeah, nilipotoka Yanga watoto. Yanga imevunjika pale. Babu yako wewe mza mama akaniambia, wewe sasa wewe hauna timu, utafanya nini?
Naam,
Nikamwambia natafuta kazi. Akaniambia njoo ucheze Red Star. Wakati wao nao washatoka Simba wako Red Star.
Simba.
Nikamwambia tunafungua timu yetu, njoo ucheze. Nikamwambia twendeni tukacheze.
Ah, okay. Kwa hiyo umeanzisha Red Star.
Na mechi ya kwanza tulicheza na Yanga uwanja wa Taifa.
Ala.
Wakatufunga goli 2-1. Goli letu sisi alifunga Idali, ndio alikuwa kapteni wetu.
Ah, okay. Hawa katika makocha hawa ukichanganya, nataka kuuliza swali hapa, nani kocha ambaye technically alifanana na makocha waliokuja kukutana nao Ulaya, au kina Bendera, sio kina Magramu, sio kina Marijani, kina nani?
Sema kweli no.
Hakuna.
No. Victor peke yake.
Victor.
Labda na wale wasimamizi wetu kina Mzee Fideli, kina nani, lakini hao wengine hawa kama kina nani, kina Bendera walikuwa makocha kawaida tu.
Ah.
Makocha ambaye kama Kilambo hajasomea nini, alikuwa kocha, alikuwa anacheza vizuri lakini alikuwa kocha. Mimi kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwaga, akawa maarufu sana sana Tanzania, akaitwa Mazilai, si Mzilai.
Mzirai, kocha.
Yule mimi ndio nimemfundisha kufundisha mpira.
Ah.
Yule alikuwa aliletwa na chuo kikuu Bulgaria kuja kusoma. Ikawa yule ikifika wakati wa sama namchukua kule Bulgaria na anakuja pale Austria, nampa mazoezi. Tena kwa tulikuwa tuko na Niko, bado niko naye, mara Niko Njouli alikuweko, nafanya naye mazoezi kila mwaka mpaka amemaliza kozi yake akarudi zake Bongo. Ndio sijamuona tena mpaka leo.
Amefariki Said Msela, alikuwa mimi pia amenifundisha timu ya watoto na aliniambia hiyo historia kwamba yeye alikwenda kwa ajili ya physical education, lakini mpira akaja kujifunza Austria.
Ile basi mpira
Kwa hiyo makocha wa Ulaya kuna tofauti kubwa, labda kwa sababu ya kimbinu, maarifa, elimu.
mbinu. Kwa sasa kidogo afadhali Afrika.
Ah,
Lakini wale wa zamani walikuwa hawana elimu yote, uzoefu tu wa mpira. Mtu alikuwa beki timu fulani anakuwa kocha. Ndio ilivyokuwa zamani. Tena huko mikoani ilikuwa hatari.
ah, kwa nini?
Makocha mikoani
Ah.
mnafukuzana mbio. Usipate bahati kwa timu za mimi nishacheza mikoani timu huko.
Ala?
Wakati nasoma nilikuwa nacheza Dodoma huko.
Ah, ah. Kwa hiyo makocha ni mbio tu kutafuta, lakini hawana formation yote.
Mbio tu. Mbio. Hawana information zaidi yao ya ile 4 to 4 ndio information kubwa.
Ah,
Hakuwa hamna information kama sasa hivi kuna sijui kuna 3 3 1, sijui kuna 4 4, sijui kuna zamani ilikuwa hamna.
ah.
4 to 4 4 to 4.
Hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo tu basi.
Midfield wawili wanakaa katikati, mabeki wanne mbele na washambuliaji wanne mbele.
Na ukizima mpira unaambiwa lete.
Basi bakia dakika 5 mpira kwisha.
Kitu gani unakikumbuka zaidi kwenye mpira? Yaani ukiulizwa kitu gani kikaa cha kwanza kinakujia unapouona mpira?
Ule msisimuko wa timu za Dar es Salaam, Simba na Yanga, unaona Pan Afrika na Simba, Pan Afrika na Yanga, nazimia sana sana tena.
Mm.
Alafu na misi pia timu zetu za taifa miaka ile tulikuwa wachezaji wote tunajuana, tunapendana, wanokaa mikoani wapi wapi, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa raha sana kukutana wachezaji wa kitambo kama kina Mohamed Salim, kina Salim Amiri, kina Omari Mahadhi, kina Peter Tino, oya oya tu.
Mm. Mm.
Kukutana wachezaji wa Simba huko kina Kajole, kina Mambo Sasa, kina nani. Kwa hiyo wote tunajuana wote kama wamoja. Tofauti zetu ilikuwa mashabiki tu walikuwa tofauti.
Nani? Shabiki.
Lakini sisi wenyewe wachezaji tulikuwa
For friend kabisa.
tukikutana wenyewe DDC kitu na box, tukaenda sijui Shimoni kitu na box.
Goalkeeper Pondamali unamzungumziaje katika level ya magolkipa?
Pondamali kwa the best keeper.
Mm?
Yaani baada ya Kitwana, Manara, Pondamali kwa goalkeeper mzuri sana.
Kuliko mambo.
Mambo alikuwa mzuri, lakini mambo alikuwa mbabaishi, mechi ilikuwa nauza sometime. Kawaliza sana Simba ule.
Eh? Kweli eh?
Sana.
Ponda alikuwa ana ya mambo.
Mambo alikuwa hayo, si Ponda alikuwa mambo hayo.
Na goalkeeper kweli alikuwa.
Ponda alikuwa goalkeeper kweli. Lakini Tanzania tuko na bahati ya magolikipa sana ujue.
Mm.
Tulikuwa na Kitwana, kaja Mfaume Difu, alikuwa kina Mlapakolo, alikuwa kina Mbaraka unakwambia, walikuwa kina Elias Michael, walikuwa kina Mwidini Fadhili, kina Maumari Mahadhi.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa magolikipa wengi wazuri sana Tanzania zamani.
Kweli. Tunamalizia kwa swali la mwisho la mzee Kassim Manara. Maana sasa hivi ni mzee, anaitafuta 70 sasa hivi.
No, sitini na mwakana kuna 67.
Ndio anaitafuta 67. Hapa Belgium umekita kabisa au kuna siku umepanga kurudi Tanzania, kuishi Tanzania tena? Utaweza? Umekaa miaka mingapi? Zaidi ya 40,
46 kama hivi.
46. Utaweza kurudi Tanzania kuja kuishi? Unao mpango huo?
Nasubiri kwanza Kasim Junior awe mkubwa hapa,
Mm-hmm.
nihakikishe kwamba na yeye anashapata timu ya kucheza, basi mimi narudi nyumbani na kwenda kumwangalia kwenye TV tu.
Ala, Manara alishindwa kucheza.
Manara hajashindwa kucheza, atacheza bado.
Eh? Umri si unasogea, ataweza kucheza mambo eh?
Atacheza bado. Ndio kwanza mbichi huyu. Huyu ndio kwanza hata miaka 25 hajafikisha bado, atacheza tu mpira.
Haya, tulikuwa naye Kassim Manara ndani ya jiji la Liege hapa Belgium kwa mahojiano mafupi. Naamini utaenjoy, utasikiliza historia ya zamani, na huyu ni mwongeaji mzuri, amekupa vitu ambavyo hujawahi kuvisikia mahali. Ehe, tuendelee na ziara yetu ya Bugatti World Tour ndani ya Manara TV. Fuatilia sasa interview hii ya kibabe kabisa kutoka ughaibuni katika jiji la Liege. Naambiwa hii Liege, hebu waeleze kidogo hili la mwisho. Belgium iko sehemu tatu, ni shirikisho la nchi tatu, federation.
Federation.
Kuna wanaongea Kijerumani ndani ya nchi hii, kuna wanaongea Kifaransa eneo hili tulilokuwepo, lakini kuna eneo la Antwerp huko wanaongea Kidachi.
Kunaongea Kidachi.
Zimeungana hizi nchi, kwa hiyo ni nchi moja inayotumia lugha tatu rasmi za kuongea. Nipo hapa ndani ya Manara TV.